Na vyombo vyote vilivyoko ndani yangu kulingana na vilivyowekwa vitakuwa active. Kama mimi nimewekewa, nina feni mbili, nina taa tatu, nina jiko la umeme, vyote vitafanya kazi. Nikienda kutaka kupika nitapika, nikitaka kupata ubaridi nitapata, nikitaka mwanga kwenye giza mwanga nitapata. Wewe kama umewekewa na friji unayo pia ya kutuliza na nini na nini na nini, vyote vitafanya kazi kwa sababu umeme wako umewekewa ndio wa kwako. Kwa sababu hiyo sasa, kinyume na hapo nakuwa nakosa kibali, na ninapokosa kibali ndipo sasa yule ambaye si halali yangu na mimi si halali yake ataanza kuniendesha kwa mwongozo wake ama miongozo yake. Ataanza kuniendesha kwa miongozo yake, na akiniendesha kwa miongozo yake ndipo pale nitajikuta kwamba naingia kwenye kufanya vitu ambavyo si sawa, lakini mimi najikuta nafanya. Ndio hayo ambayo watu tunafanya, unakuta kitu si sawa na mtu aliyokoka anajua si sawa, lakini uwezo wa kukataa na kutokufanya hana. Hana. Kwa nini? Kwa sababu alijikabidhi kwa Bwana, lakini hajajitiisha hata ndio utiisho wa Bwana uwe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja kugundua maisha ya wokovu ni mazuri sana, tena hata sielewi mimi nilichelewa wapi wakati hizo zamani, lakini maisha mazuri sana, mazuri sana sana. Ni kama vile kwenye ndoa unakuta kuna wengine wanalia, kuna wengine wanasema ndoa ni nzuri, kuna wengine hawataki kabisa hata kusikia, kuna mwingine kwa mlangoni ndio anaondoka hivyo, anaacha ndoa yake. Lakini kwenye mwingine anasema jamani, kuna raha kwenye ndoa. Sasa unashuka hao watu wote ni system walizonazo ndio zinawafanya kila mmoja anasema anavyosema. Yule ambaye tayari anatoroka ni system. Ni kwa namna gani wamejikabidhi kila mmoja kwa mwenzake, alafu yani wao wamejikabidhi tu kwa sababu ni wanandoa, lakini majambazi wawili wakuu ndani ya nyumba inayokaa watoto, wahuni wakuu ndani ya nyumba inayokaa watoto. Kwa nini? Kwa sababu mke hajakubali kujitiisha kwa mume wake na mume hajakubali kujitiisha kwa mke wake. Kwa hiyo ni wahuni, wanaishi maisha ya uongo, na hayo maisha ya uongo ndio yanayosababisha sasa ndoa yao inakuwa chungu. Lakini wale ambao walijikabidhi kwa jina la ndoa alafu wakakubali kujitiisha, maana sasa moyo wa mwanamke akampa mume wake na moyo wa mwanamume akampa mke wake, ndio ile ndoa anayosema kwamba wanakuwa mwili huu mmoja. Hata aje nani hawezi bomoa hiyo ndoa, hawezi kuibomoa hiyo ndoa, kwa sababu kila mmoja amembeba mwenzie ndani yake. Wewe unatokea wapi, utakuja wapi uje ukawatenganisha? Lakini hawa ni watu wawili wanaoishi ambao kila mmoja yuko kivyake vyake. Hawa ni rahisi kuwabomoa, ni rahisi sana kubomoa. Haya ni matatizo ambayo yapo, nimetoa mfano wa kawaida ya kifamilia, lakini ndivyo ilivyo katika kwenye wokovu. Kwa maana yake kwamba kutokujitiisha, wokovu wangu uko mashakani. Ni kwamba saa yoyote ule wokovu unaweza ukabomolewa. Yaani shetani akija saa yoyote, kama alikuja na hiki akaona umejifanya umefunga kufuli juu chini katikati, ukaweka na CDC, ukaweka tena na kufuli hapo. Haya, wanaenda wanakuja, leteni mkasi, wanakata zile nini, inashindikana kukatika. Wanaleta, yani anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi na hiki mpaka mwisho na katika. Anasema hii ndio imekuwa ngumu, leteni Fatuma hapa. Si unajua kuna uwizi zamani ulikuwa unaitwa Fatuma. Yaani wakija na hiyo Fatuma mlango utafunguka tu. Utafunguka. Kwa hiyo shetani akija lazima atabomoa. Wokovu lazima ataubomoa. Kama ni hiyo ndoa nimetoa mfano wake, atabomoa. Alafu kwa sababu amekuwa akiwaendesha watu hao kwa miongozo yake. Watu wawili wamekaa kwenye ndoa, mume anaongozwa na miongozo ya huyo anayemwendesha, mke anaongozwa na miongozo ya huyo anayemwendesha. Kwa hiyo hawa ni watu wawili wasiokuwa na jambo moja pamoja. Kwa hiyo hawana umoja, na kwa sababu hawana umoja hakuna kitu kinaweza kikasimama hapo. Huo ni ufalme uliofitinika, na mbele za Mungu watu hawa wawili wanabeba hukumu, wanaenda kuhukumiwa.
Yaani kuna watu tunaenda kuhukumiwa bila sisi kujua. Mifano ndio hiyo na uhalisia ndio huo. Kwamba nimetoa mifano lakini ndio uhalisia wenyewe kwamba kwenye ndoa anaishi hivyo basi kila mmoja anaendeshwa kivyake. Ndio maana kuelewana kunakuwa hamna. Wale ambao wameshakuwa mwili mmoja, hakuna mtu anaweza yani mmekuwa ni mwili mmoja. Wewe ukisema ndio, mimi nimesema ndio, nimekubali. Wewe ukisema hapana, basi na mimi pia nimeridhia kwa moyo mweupe, kwa sababu yeye yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Moyo wake uko kwako na kwako uko kwake. Mkiamua la kwenu ni moja. Sasa wewe uko na Mungu, umekataa kujitiisha. Ni mimi nimeokoka sasa, nimekataa kujitiisha, nimejikabidhi tu, nafanya kila kitu kinachotakiwa cha kanisani. Kanisani nitaenda na mchungaji ataona mimi mwaminifu. Sadaka nitatoa, ataniona mimi mwaminifu. Sijui mafungu ya kumi, sijui makorokoro gani nitatoa, nitaonekana ni mwaminifu. Lakini ndani mimi sijajitiisha kwake yeye Bwana. Uaminifu wote nitakao kuwa naonekana nao hapo kanisani kwamba mimi ni mwaminifu, na siku sasa nitakufa ndio nitamwagiwa sifa zote kwamba alikuwa ni mwaminifu, alikuwa sijui nini, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtoaji mzuri, alikuwa ni mtumishi mzuri, alikuwa anafanya. Kwa Mungu niko sufuri. Kwa sababu switch yangu ilikuwa imezima, kumbuka. Ilikuwa imezima. Kwa hiyo hakuna kitu kilikuwa kinapenyezwa kutokea kule kwake kinanifikia mimi na nikafanya, kwa sababu yale mambo ambayo nilikuwa natakiwa niyaishi nilikuwa siyaishi, ambaye haya yanatokana na yeye. Ndio akawaambia taifa la Israeli, mambo ninayowaambia hayatoki mbali, ndio mseme yako kule juu mbinguni, nani aende akatuletee, wala hayatoki duniani, ndio nani ng'ambo ya bahari, ndio mseme yako kule ng'ambo, nani aende akatuletee. Yako hapo unayo wewe kwenye moyo wako, yanahitaji maamuzi. Kujitiisha ni maamuzi ya mtu. Kujitiisha ni maamuzi ya mtu. Ndio maana nikasema kwamba tunaomba lakini hatuna maamuzi ya kujitiisha. Kwa hiyo maombi yanashindwa nguvu ya kutekeleza kile kinachotakiwa kutekeleza. Ninaomba nisaidie Bwana, nitoe hapa nifanye nini? Lakini kukosa maamuzi, kukosa nguvu ya maamuzi juu ya hicho kitu, maombi yanakosa nguvu ya kutekeleza. Kwa sababu support ya maombi ni maamuzi ya mtu. Support ya maombi ni maamuzi ya mtu. Sasa utakapoendeshwa na maongozi ya shetani, ndiyo siku anataka zinaa, utaanguka kwenye zinaa. Utawaza, utatamani, utafanya yale yanayotakiwa kufanyika ili ndio mtu ajulikane yuko kwenye zinaa na hivi na vile na kadhalika. Sasa hapo mahali ndio pamebeba ugumu, kwa sababu unaendeshwa, mtu anaendeshwa kwa maongozi yake na anapelekeshwa kwa maono ya huyo anayemuendesha ambaye ni shetani. Anapelekeshwa kwa maono ya huyo anayemwendesha ambaye ni shetani. Kwa manake maono yake ni zinaa, ndio akiyaleta kwangu nitayafanya. Nakosa nguvu ya kujizuia. Uwizi ni maono yake, hayo sio maono ya Mungu, ni maono ya shetani. Uongo ni maono yake. Sijui kiburi, sijui nini, makorokoro yote hata ambayo unaweza kuyataja ni maono ya shetani. Akileta kwangu wivu, alafu mimi nikawa na wivu, si ameniendesha kwa maono yake? Ananiendesha kwa maono yake na kwa dira yake. Kwa hiyo ananikokota atakako yeye mimi niende. Dira nitakao kuwa naiendea itakuwa sio ya Mungu, itakuwa ni dira inayoelekea kwake shetani. Kwa hiyo hapo ndipo mahali pamebeba hatari kwetu sisi, na hatari hiyo sasa ndiyo ambayo inabeba kizuizi cha kutuingiza kwenye rehema za kweli. Inabeba kizuizi cha kutuingiza kwenye rehema na kweli. Nitamalizia hapo kwenye rehema za kweli, manake fadhili za Mungu zinabeba rehema. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha rehema. Tuko kwenye kipengele cha rehema. Fadhili zinabeba rehema. Sasa nisipojitiisha, ni ngumu kutembea kwenye fadhili zake Mungu, ni ngumu Kupata kibali, nitaongozwa, nitaendeshwa na maongozi ambayo sio ya Mungu, nitaendeshwa na maono ambayo ni ya huyo anayeniongoza, nitaendeshwa kwa dira yake yeye ambaye ndo ananiongoza, na kwa mwendo wake ndio nitatembea. Sasa tukishafika hapo kwamba kwa mwendo wake ndio nitatembea, kwa manake tumeachana na Mungu. Hatuendi na Mungu. Hatuendi na Mungu. Na kama sitaenda na Mungu, rehema zake haziwezi kufanya kazi kwangu. Rehema zake haziwezi kufanya kazi kwangu. Rehema zinaachiliwa kwangu Mungu anapoturehemu tunapokuwa kwenye makosa. Sasa tunaposema rehema zake haziwezi kufanya kazi kwangu, kwa sababu hapo ndipo palipo na utani wa maungamo, utani wa maungamo, utani wa toba, utani wa matengenezo. Hapo ndio pana utani wa maungamo, utani wa toba na utani wa rehema, wa maungamo, toba na matengenezo. Kwa sababu utani huo ndio unao nifanya mimi leo nitamwambia Baba, nimekosa, sitarudia tena. Yesu. Ukitoka hapo unarudi pale pale. Hapo ndio penye utani huo sasa, ambayo ndio sisi tuliookoka twauishi. Lakini tunapozungumza habari ya kujitiisha, kujitiisha ni kwamba umejiconnect kule. Sasa ukishajiconnect kule una umeme ule wa kule, utapigwa shoti ukifanya hivyo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Huo utani tunaozungumzaga ni utani ambao hata mtu kesho akarudi kufanya kile kile bado asikii kama amefanya. Lakini ukijitiisha shoti itakupiga, maana umeme utareact. Utaona nimegusa wapi hapa sasa? Mbona kama vile nasikia kutetemeshwa? Roho Mtakatifu atakuwa alert. Sasa tukiangalia leo tunaona kwamba kuna tatizo hapo. Watu kuishi kwenye kuzoelea dhambi, alafu wakisema tuko kwenye fadhili za Bwana. Haviendagi namna hiyo. Haiendi namna hiyo. Biblia inasema tokeni kati yao na mkatengwe nao. Si ndio Biblia imesema? Tokeni kati yao na mkatengwe nao, kwa sababu umeme wake Mungu hauchangamani na huo. Utapigwa shoti ukikaa hapo. Kwa hiyo ni mawili: ujitiishe uondoke huko, ama ubakie huko. Huwezi kukaa hapo umejikabidhi alafu kisha unawasha umeme ili uweze kutumika, unapigwa shoti. Ndio maana unakuta wengi wanatunguliwa, wengi wanajikuta wanapigwa mereka, wengi unakuta ni hivi na vile. Unajifanya kwamba wewe uko na Mungu, kumbe hauna Mungu. Unashangaa nakuja na kuumbua siku moja. Wale wana wa Skewa ndio walijifanya wana Mungu, kumbe hawana Mungu. Pale pale mbele ya kina Paulo Bwana akawa nini? Hayo ndio ambayo tunayoyaona katika maisha yetu ya wokovu. Sasa ni mambo ya kawaida ukiyatazama, lakini rehema hazipo. Na mtu huyo utakuta anaombaga, akiomba tena ni hodari wa kuomba utakaso, ni hodari wa kuomba toba, ni hodari akilala anaenda kuomba toba, akiamka ataomba toba, lakini rehema hakuna. Toba bila rehema hakuna msamaha, kwa sababu rehema inaambatana na kibali. Rehema ndio kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunatakiwa kujifunza kuacha dhambi, kuachana na mwendo mbovu, kuachana na njia mbaya. Ndio mahali kanisa linatakiwa kujifunza kuachana na mwendo mbaya, mbovu, tabia mbaya, kuachana nazo kabla sijapigwa shoti. Maana nitake usitake, kuna siku labda kama sio huyo Mungu ninayemjua kama sio huyo Mungu basi inawezekana. Lakini kama ni Mungu huyu, Jehova huyu, mtu kama una mashaka mashaka, kimbia huko haraka sana. Na kama huwezi, njoo nifuate siri sirini, kuwa Nikodemo leo. Nitafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hili natoa ruhusa, nitafute. Hata kama wewe ni mwanafunzi, nitafute. Nitakaa na wewe, niombe na wewe. Neema ya Mungu ikusaidie. Kwa sababu tuko kwenye nyakati ambazo ni za hatari. Wachana hizo hatari za dunia. Ni kipindi ambacho Mungu anataka kutembea na kanisa lake. Kwa hiyo nisiwe mmoja wa kutupwa, nisiwe mmoja wa kudondoshwa, nisiwe mmoja wa kufanya hivi, nisifanye mzaha na Mungu nikapigwa shoti. Lugha nyepesi ndio hiyo. Bali rehema zake ziambatane na sisi. Rehema za Mungu zinapoambatana na sisi, hivi vipengele vilivyobaki ni vya mwisho, vidogo sana, havina maneno mengi. Rehema za Mungu zinapoambatana na sisi, ndipo msamaha wake hukaa na sisi. Msamaha wake unakaa na sisi. Ndio kile tunachosema kwamba msamaha wake unakaa na mimi, na unapokaa na mimi, nitatumia tu mfano ule ambaye tunausemaga hapa kwamba naweza tukaingia asubuhi labda kwenye ibada, tunaanza kuabudu, tukashangaa tukimaliza kipindi cha maombi tukiwa tunaabudu, kwamba ile nafasi ya kwenda sio kuomba nini, sijui utakaso, sijui nini, toba na nini, zinafunikwa na rehema. Na ndio naona huo mfano ambao tunaweza tukaulizia ukaeleweka, kwa sababu tunakuaga hivyo pia hapa. Kwa hiyo nakuta Mungu yale kama kulikuwa kuna ujinga ulifanyika, kuna nini, Mungu anaingilia kati, alafu kisha anavi na rehema. Kwa hiyo rehema inakuwa imesimama kwenye nafasi ambayo ina cover kila kitu. Alafu ndo unakuta kwamba Mungu anatuhudumia, anamhudumia kila mmoja kwa jinsi yake, bila mimi kumwambia kwamba natubu kiki. Utashangaa vinapita. Mimi huwa nashangaga, unakuta inapita, unakuta kwa kitu fulani kinaletwa alafu kinaenda, kinaletwa kwenye ufahamu kinaenda, kinaletwa kwenye ufahamu, yeye ananihudumia. Rehema zake zinakuwa ziko kazini, zinafanya kazi. Kwa hiyo rehema tunatakiwa tuwe nazo. Ndio Bwana anaturehemu, anaturehemu ili tuweze kuishi na yeye, tukae na yeye. Sio kwamba kila siku wewe kazi yako ni kutenda dhambi ili akurehemu, urudi tena kwenye dhambi akurehemu. Rehema maana yake tunakaa na yeye, ni nafasi ya upendeleo ambayo ndio imebeba kibali, imebeba kibali chetu. Kwa hiyo tunapata kibali cha kusogea mbele yake, tunapata kibali cha kukaa mbele yake, tunapata kibali cha kuzungumza naye. Ndio hiyo kanisa, yani rehema ziliachiliwa kwa ajili ya kanisa, kwamba sisi hatukustahili wala hatukufaa kabisa, lakini rehema ziliachiliwa ili sisi tuweze kukaa na yeye, tuwe na nafasi kwake. Sasa rehema inatumika vibaya. Watu wanafikiri rehema kazi yake ni kuomba rehema, Mungu naomba unirehemu, nimefanya hivi na hivi, alafu kesho mtu anarudi tena kule. Hapana, ni matumizi mabaya ya rehema. Ndio ikizidi sana unakuta Mungu anakuja tu anakulipua. Anakuharibu katika hilo kwa sababu umezoea. Sasa anakomesha kwamba usirudie hilo tena. Kwa sababu rehema ni ile ambayo tunatakiwa sisi tukae na yeye. Na sasa tunapokaa na yeye, Biblia inasema kwenye Mithali kwamba mwenye haki aangukapo hata mara saba atainuka tena. Nafikiri ni 23 kama sikosei. Atainuka tena. Sio kule kuanguka kwa makusudi, kwa manake hapa amesema akianguka, sio akiishi. Sasa watu waliookoka wengi tunaishi hapo kwa sababu moja tu, tulijikabidhi lakini hatukujitiisha. Unapojitiisha kwake, alafu shetani akaja akapita akakufanya twa ukateguka, anakuinua. Ndio hiyo rehema sasa inakuja inakuinua, inapita. Utaambiwa, utatengeneza, utapita na hautarudi hapo tena. Haiwezekani kila siku mimi kigingi changu sio ni kisiki sio kigingi kiko hapa kila siku, ndio kiko hapa kila nikitoka huku nikija nikifika hapa lazima nijikwae. Hapo kuna makusudi, ama mtu ni kipofu, si ndio hiyo manake? Mtu huyu ni nani? Ni kipofu ama ni makusudi? Kwa manake haoni hata ndo atambue amefika wapi. Lakini kwa mtu ambaye ana macho yake anaona na ana ufahamu, akitoka huko hata kama ni gari unasema hapa panakuwaga na shimo. Kwa hiyo wewe unaanza kutengeneza mazingira yako kwamba ni kukwepa ama kupunguza spidi Ushuke taratibu ili usiharibu gari. Sasa mtindo huo unakuwa ndio unaotakiwa sasa. Unakuwa hapa na tahadhari. Mtu anaishi kwa kuchukua tahadhari, hilo ndio neno sahihi. Mtu anaishi kwenye wokovu kwa kuchukua tahadhari. Lakini sasa watu wengi tunaishi kwenye wokovu bila kuchukua tahadhari, alafu tunaenda tu kwa matokeo yake tukitegemea kwamba nikisha kuwa hivi Bwana atanirehemu, Bwana atanirehemu, Bwana atanirehemu. Kwa hiyo ukishafanya fanya mapuuzi huko, unakuja kuanguka, Bwana nirehemu, Bwana nirehemu, Bwana nirehemu, nisamehe, niokoe. Hey, amen. Unakuja njia ile ile, unapita, unafika kwa tena kama mara 7, mara 8, mara 10. Hapana, hapo lazima uondoke, upafahamu. Kakunguae kwengine usikojua kama kuna kigingi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwengine usikojua kama kuna kigingi. Basi rehema ndio zinafanya kazi hivyo. Kwa hiyo rehema zake Mungu zinatutaka sisi, yani zinatupa sisi kibali ambacho ndicho kinachotupa sisi ufadhili wa kukaa. Ufadhili wa kukaa na kupokea hayo ambayo tunatakiwa kuyapokea kutoka kwake Bwana. Sijui nitasema marupurupu, sijui nitasema nini, lakini yale ambayo ni ya kwetu sisi ambao tuliokoka. Rehema zina kazi hivyo. Sitasema sana kwa haya kwa sababu yatakuja, kuna mahali tutakuja kuyasema huko kwenye somo hili. Lakini fadhili, nataka kumaliza hii fadhili, kwa hiyo mtanipa kama dakika 5 tu hivi ama 10. Fadhili hubeba hatma ya mtu. Fadhili inabeba hatma ya mtu, na Mungu anaweza akamuinua mtu. Mungu anaweza akamuinua mtu na akamfadhili mtu, lakini katika kule kumuinua kwake, wakati wa ile process, hatua zile za kuinuliwa mtu huyu zikawa zimebeba sura mbaya, zikawa zimebeba muonekano mbaya, zikawa zimebeba hali mbaya, na hivyo hali ambazo zitakazokuwa zinaonekana zikamfanya mtu huyu akaondoka kwenye fadhili bila kujua kwamba ni wapi alikuwa anaenda. Nimesema habari ya Daudi, alikuwa ni mtoto, nimesema habari zake hapa. Lakini Daudi alikuwa na hatua 3 ambazo alikuwa azivuke ndio azione zile fadhili katika uhalisia wa macho. Tangu aliwekewa ufalme akiwa mtoto. Kumbuka yeye alipakwa mafuta akiwa mtoto. Lakini katika hali hiyo ya kupakwa mafuta ana magumu aliyapitia. Kule kule alipokuwa akichunga wanyama wa baba yake, alikutana na dubu na simba na akapigana nao na akawaua. Wakati ashapakwa mafuta ya ufalme, lakini bado sura ya kifalme haionekani kwake. Hizo ni fadhili zilizobeba hatima ya mtu, ambazo fadhili zake Mungu ndio zinambeba mtu kwenye mazingira hayo ambayo yanaonekana ni mabaya. Ili niweze kuvuka hapo ndio nifikie kwenye hiyo hatima, fadhili zake Mungu zinahitajika. Bila fadhili zake siwezi kuvuka, siwezi. Kwa hiyo Daudi, Bwana akamfadhili, akamtepeleka, akamfikisha, akamvusha kwenye hiyo hatua ambayo alikutana nayo. Samueli wa kwanza. Sasa nitafungua Biblia, nisitoke hapa bila kufungua Biblia. Bwana akamuonekania, akawashinda wale simba na dubu, akaokoa wanyama wa baba yake. Ukisoma katika Samueli wa kwanza, ama iandike tu, maana sasa hivi muda unaenda spidi. Samueli wa kwanza sura ile ya Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 36 na 37 anasema hivi. Nitaanza 35. No, 34 ndio kuleta maana. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa mchunga, alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Statement hii inaonyesha kwamba si mara moja ama mara mbili alipigana na dubu na simba. Kwa maelezo haya, Yaani alipokuwa akija, maanake ilikuwa alikuja akaja akaja, alipokuwa akija. Anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Tunaona hapo Daudi anavuka kivuko cha kwanza, lakini Bwana, yani anavuka kivuko cha kwanza akiwa anaelekea kwenye hatima yake bila yeye kuijua hatima yake. Maanake kumbuka, alipakwa mafuta bila yeye kujua mafuta hayo yanapakwa, haya mambo ni mambo gani.